Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi wa alihi.
Ndugu Waislamu, tutafanya kwa uchache mawaidha yetu kwa sababu mawaidha yameshazungumzwa. Sisi ni kukumbushana peke yake. Tutakumbushana kwa hizi dakika chache zilizobakia, kwa sababu sisi ndio ambao kwamba tunafaa kukumbushana, kuamrishana wema na kukatazana yale mambo machafu, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Ndio maana ya sisi pia kusifiwa ndani ya Qur'ani na kuitwa umma bora ni kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo kwamba ni mazuri na kukatazana yale ambayo kwamba hayafai. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akasema tena Mwenyezi Mungu, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa 'amilu salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Ndugu Waislamu, tunaingia katika mada yetu ambayo kwamba nimesema nitazungumza kwa dakika hizi chache, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu leo hatutawachelewesha, tutaswali mapema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anatupa habari kwamba hajawaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa kumwabudu, kufanya ibada. Na ibada iko na migawanyo, ibada iko na aina nyingi za ibada ambazo kwamba mwanadamu anafaa azifanye kulingana na sheria ya Kiislamu ambayo kwamba imemruhusu yeye kufuata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha, ikiwa ni miongoni mwa kuswali ama kufunga. Hizo ni miongoni mwa zile nguzo tano ambazo kwamba zimemhusu huyu mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hivi kwamba yeye hajaumba sisi pamoja na majini isipokuwa ni kwa kumwabudu, kufanya ibada.
Na ujue kwamba Mwenyezi Mungu mahali popote ambapo kwamba wewe unaenda, yeye yupo. Unafaa umwogope Mwenyezi Mungu, na kule kumwogopa Mwenyezi Mungu pia ni njia miongoni mwa njia za ibada, kwa sababu umejikurubisha kwake yeye, ingawa humuoni, lakini umejikurubisha kwake yeye, umekuwa karibu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio pale nimesema kwamba ibada iko njia nyingi. Tunafaa kwamba tuhudhurishe mioyo yetu, tuiweke karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moyo ndiyo shina ama ndiyo nguzo ambayo inamfanya mwanadamu kuwa ni mwenye kughurika na dunia. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun, kwamba mu'min, Mwenyezi Mungu anatupigia mfano kwamba je, muumini na yule ambaye kwamba ni muovu, je, wanalingana? Mtu ambaye kwamba ni mu'min na yule ambaye kwamba si mu'min, je, hawa watu wanalingana? Kwa sababu hawawezi kulingana, kwa sababu yule ambaye kwamba ni mu'min ndiye ambaye kwamba yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya ya Qur'ani tayari imetuambia kwamba anakuwa na ibada, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo hawezi kulingana sawa na yule ambaye kwamba ni fasik, mtu muovu, mtu mbaya, mtu ambaye kwamba hamjui Mwenyezi Mungu, mahala popote yeye anajiona yuko peke yake. Lakini Mtume anatuambia ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu mahali popote uliko, mahala popote ambapo kwamba unapatikana, unafaa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anatuambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kwamba wewe mwanadamu utakapofanya ovu, anakwambia Mtume ufanye na jema, lile jema linafuta lile ovu, na pia utangamane na watu kwa matangamano mazuri, kwa tabia nzuri. Na wewe pia yale ambayo kwa Mtume ametufundisha kwamba tukae na watu vizuri, basi unafaa pia ukae na Mwenyezi Mungu vizuri, ufungamane na ibada za Mwenyezi Mungu vizuri, ukumkurubia Mwenyezi Mungu katika ibadati. Sasa haya ndio yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia. Pia Mtume anatufunza katika
Allahumma salli wa sallim alayhi.
hadithi zake ambazo kwamba amezituambia, ametueleza katika hadithi. Kama vile wanatuambia inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka haangalii sura zenu katika uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Inawezekana mtu sura yake haipendezi kwa watu, lakini kwa Mwenyezi Mungu inampendeza, kwa sababu kuna watu wengine wanasema fulani sura yake ni mbaya, fulani sura yake ni nzuri, mashallah, lakini fulani sura yake ni mbaya. Kwenu nyinyi ni mbaya, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri, kwa kule kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule ambapo kwamba amemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi ndivyo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema kwamba yeye hawezi angalia sura zetu ambazo kwamba ametuumba nazo, kwa sababu kila mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema wala laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa umbile zuri na amemweka sawa huyu mwanadamu, katika aya zingine ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuelezea. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Mungu haangalii sura zetu, kwa sababu kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anatazama, anatazama uchaji Mungu wetu na wala haangalii mali zetu. Inna Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo kwamba tunaambiwa walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia, anatazama, anaona nyoyo zenu. Ikiwa nyoyo imemwelekea Mwenyezi Mungu, Ndio jibu ambalo kwamba sisi tunazungumzia, ambayo ndio masala ambayo kwamba tunazungumzia, kuwa moyo wako uelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale tumeulizwa pale Mwenyezi Mungu anatuambia aya tuliyotangulia kuisoma, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun, kwamba yule ambaye kwamba ni muumini hawezi kulingana na mtu ambaye kwamba ni fasik, hawezi kulingana. Kama vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ulama na ambao kwamba si ulama hawezi kulingana. Na pia hapa tunaambiwa muovu na yule muumini hawawezi kulingana pia, kwa sababu muumini ndiye ambaye kwamba yuko karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiendelea kutuambia Mwenyezi Mungu, amma alladhina fasaqu fama'awahumun nar, amma alladhina amanu wa amilu salihat fama'awahum jahannam, amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa nuzula bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anatuambia amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda mema wakafanya mazuri, falahum jannatul ma'wa, hawa watu wako na pepo, mashukio yao ni pepo, na wao watalipwa yale ambayo kwamba jazaa bima kanu ya'malun, watalipwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya. Umeswali utaenda kuona, umefunga utaenda kuona, umempea mtu kitu chako ambacho kama umekitoa sadaka utaenda kukiona. Sasa haya yote ni yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia, amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Sasa hayo ni mashukio kwa yale walikuwa wakiyafanya, yale ambayo kama walikuwa wakiyatenda. Haya ndio mashukio yao, ndio sehemu ambayo kwamba ni nyumba zao, ndio sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea wao. Na pia imesifiwa, Mwenyezi Mungu ameisifu pepo akasema, ukiingia ndani ya nyumba zile za peponi, wale yani wa ndani watawaona wale wa nje, lakini wa nje hawezi waona, kama vile mfano ya hivi vyoo ambavyo kwamba vimetengenezwa duniani. Yule wa ndani anamuona wa nje, wa nje hawezi kumuona wa ndani. Ndio vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameisifu pepo. Sasa hii yote inatakana bidii, kuwa na uchaji Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, na katika ibada yako pia uwe na ikhlas, ujiepushe na ria, kwa sababu ria ni miongoni mwa shirki ambayo kwamba ni ndogo, ndio vile ambavyo kwamba tumeelezwa. Sasa ndugu Muislamu ama ndugu zanguni Waislamu, sisi wote ni wakosefu, sisi wote tunakosea, tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaongea uongo, tunakula dhuluma, tunapokonya ardhi za watu, yani mambo mengi ambayo kwamba sisi wenyewe tunayafanya. Kuswali yenyewe tunaswali na dhiki, leo tunaswali, kesho hauswali. Kufunga yenyewe ikifika Ramadhani unajifanya wewe ni mgonjwa, haufungi na wewe ni mzima. Mtu akikujia kukutaka msaada unamwambia hauna, na wewe una uwezo kwamba uko nao. Hiyo yote ni makosa. Wewe msaidie kadri ambapo kwamba unaweza, kama vile Mtume anasema mwenye kumuondolea tatizo mwenzake la kidunia, basi naye Mwenyezi Mungu anamuondoshea tatizo kubwa ambalo kwamba la kidunia pia ni la akhira, pia anaweza kumuondoshea Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemsaidia kitu kidogo mwenzako ya kidunia. Sasa haya tunaambiwa kwamba yule ambaye kwamba atakuwa ni muumini akafanya matendo mazuri, akaswali, akafunga na akatekeleza mambo mengine pia ambayo kwamba ni mazuri, basi falahum jannatul ma'wa, hawa watu Mwenyezi Mungu atawapea pepo ambayo kwamba nuzulan bima kanu ya'malun, mashukio hayo itakuwa ni kwa yale ambayo kwamba Wakiyashughulikia katika dunia. Sasa wewe unashughulika katika dunia katika kukusanya pesa za haramu, pesa ambazo kwamba hazifai, pesa ambazo kwamba unawaibia watu wako, hizo ndizo ambazo kwamba unaenda mbio kukusanya hizo. Sasa siku hiyo ya Kiyama hizo zitageuka sasa, kwa sababu umezichukua kwa njia ya dhuluma, zitakuwa moto. Pesa ambazo kwamba tunachukua kwa dhuluma, tunawanyang'anya watu kwa dhuluma, hizo zitakuwa ni moto siku hiyo ya Kiyama, kwa sababu si lengo ambalo kama Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Lengo la kutuumba Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi tumwelekee yeye kila kitu, kila yani, ikiwa ni riski umwelekee yeye, kama vile Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye mwenyewe ndio mwenye kuruzuku na yeye mwenyewe hahitaji kitu chochote kwetu sisi, kwamba anatupea alafu tumlipe. Hapana, yeye Mwenyezi Mungu anataka sisi yani kila kwamba tunakipata tukitumie kupata nguvu ya kusimama katika ibada zake. Alafu tunaendelea mbele, Mwenyezi Mungu anatuambia wa amma alladhina fasaqu fama'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha. Mwenyezi Mungu anatuambia wa amma alladhina fasaqu, ama wale ambao kwamba ni waovu. Sasa wale wabaya, wale ambao kwamba hawaswali, hawafungi, hawatoi sadaka za mali yao ambao kwamba ndio haki ambao kwamba imekusudiwa, basi fama'awahum, ama alladhina fasaqu wa amma alladhina fasaqu fama'awahum nar, wale ambao kwamba ni waovu hawatekelezi ibada za Mwenyezi Mungu, basi marejeleo yao, mashukio yao ni moto. Kullama aradu an yakhruju, kila wakitaka kutoka ndani ya huo moto Mwenyezi Mungu, yani wakisharushwa ndani ya moto, wakaingizwa ndani ya moto, kila wanapotaka kutoka ndani ya huo moto, uidu fiha, wanaregeshwa ndani yake. Waqila lahum dhuqu adhaba an-nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Ndafu Mwenyezi Mungu anaambia dhuqu adhaba an-nar, wataambiwa hao watu ambao kwamba wakitaka kutoka ndani ya huo moto wakiregeshwa ndani ili wapate kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaambia hawa watu, onjeni adhabu ya moto ambayo kwamba mlikuwa nyinyi mkikanusha, mlikuwa mkisema hakuna moto, hakuna adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale watu ambao kwamba ni waovu. Lakini jibu liko pale, amma alladhina afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Jibu liko hapo. Je, muumini na yule muovu wanalingana? Muumini na mbaya wanalingana? Wewe swali wiki kwa wiki, ama Ijumaa mpaka Ijumaa, ama dhuhuri mpaka dhuhuri ya kesho kutwa, basi ujue kwamba wewe bado hujatekeleza ibada kisawasawa. Wewe bado katika mstari ambao kwamba hujalingana sawa na ibada za Mwenyezi Mungu. Unafaa kutekeleza ibada zako wakati wowote ambao kwamba swala imenadiwa, kuja swali. Wakati wowote kama ni usiku, amuka uswali. Yani ibada hailingani kwamba wewe unaswali leo, unaswali baada ya siku tatu. Yani leo umeswali kipindi kimoja, vipindi vya siku mbili umeviacha, unaswali siku ya tatu kipindi kingine kimoja alasiri. Leo umeswali adhuhuri, siku mbili zingine tatu unaswali alasiri. Yani hauna mpangilio. Sasa wewe ambao kwamba unatekeleza ibada namna hii, Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Hawa ndio ambao kwamba watapata adhabu kali. Watu kama hawa hawatekelezi ibada kwa kisawasawa, hawamwogopi Mwenyezi Mungu kwa kisawasawa, wao wanaenda kufanya vile wanavyotaka akili zao. Sasa unaingia hapa katika hii aya, wa amma alladhina fasaqu fama'awahum nar, wale ambao kwamba ni waovu, wale ambao kwamba ni wabaya, wale ambao kwamba hawamchi Mwenyezi Mungu, wale ambao kwamba wanakaa nyuma na zile ibada za Mwenyezi Mungu hawaendi kuzitekeleza, basi fama'awahum nar, Marejeo yao, mashukio yao, makazi yao ni moto. Kullama aradu an yakhruju, kila wakitaka kutoka ndani ya huo moto, waidu fiha, wanaregeshwa ndani yao, wanaregeshwa ndani ya huo moto, wanaambiwa waqila lahum dhuqu, wanaambiwa onjeni adhabu ya moto ambao kama mlikuwa nyinyi mkikanusha. Mkikanusha manake hamutekelezi zile ibada za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu ikiwa hatekelezi ibada huyo amejipanga, lakini huwezi jipanga na adhabu za Mwenyezi Mungu. Adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali. Wewe utajipanga na mambo yako, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu ni vigumu kujipanga nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anao mkono mrefu, kama vile anasema serikali wako na mkono mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anao mkono mrefu zaidi ya serikali, kwa sababu mahala popote ulipo wewe si mgonjwa, wewe hauugui, wewe uko mzima, lakini kitu kidogo tu anakuonja nacho, unaanza kuanguka hapo, ni mara povu inatoka, mara macho yamepanda. Hapo ndo safari yako inaelekea na haujaugua. Lakini mkono wa serikali unakuwa unasema mkono mrefu ni kuwa umefanya uhalifu ndo watakushika. Lakini Mwenyezi Mungu, uwe wewe ni mwema, uwe wewe ni mwovu, wewe utashikwa na Mwenyezi Mungu. Lakini serikali wao wanashika yule mwovu peke yake, yule mbaya ambao kwamba amekosea, amewakosea wao. Bwana, sasa tofauti mambo ya Mwenyezi Mungu na ya kidunia ni tofauti. Tunafaa sisi tutekeleze ibada ambao kwamba ibada zenyewe ndizo ambazo kwamba zitatusaidia sisi siku hiyo ya Kiyama. Ila jambo kubwa zaidi ni rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunaambiwa. Alafu Mwenyezi Mungu ambaye anatuambia wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia tutawaonyesha wao, tutawaonja wao tokamana adhabu kidogo, adhabu ndogo, kabla kuwaletea adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu anayo, ndo pale tunasema wewe utaenda onjwa na adhabu kidogo. Tuangalie njaa peke yake ni miongoni mwa adhabu. Watu mwanadamu hata akilalamika, hata kama mtu ni tajiri namna gani, hawezani na njaa, hawezani na njaa. Ndio ile adhabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimuonja mwanadamu pale alipowauliza alastu birabbikum, aliwauliza wanadamu wote katika Mwenyezi Mungu katika aya yake akawauliza wanadamu wote, je, mimi si Mola wenu? Wakaanza kukanusha kanusha, wale wanaanza kusita sita. Mwenyezi Mungu akawapa adhabu ya njaa, wakakubali kwamba wewe ndio Mola wetu. Njaa tu peke yake. Sasa angalia adhabu kidogo kidogo, nafsi yako yenyewe wakati unakufa kuna adhabu unaonjwa. Wakati unaingizwa kaburini, unaambiwa mchanga, ile lahadi ile mfukofuko ule, ile nyumba yako ile ndogo ile pale ndani ile, unaambia aliye mwema aliye mwovu lazima imubane. Hiyo miongoni mwa, yani ni ile takrima, takrimu dhaif, kumkarimu mgeni. Yani wewe ardhi inakuchukulia mgeni, siku zote unatembea juu yake, anajua wewe si mgeni, lakini ukiingia ndani huko unahesabiwa wewe ni mgeni. Sasa lazima ubanwe, ardhi itakubana wewe kwa kila ambacho kwamba ulienda kukifanya. Aliye mwema aliye mwovu lazima abanwe. Sasa ikiwa sasa wewe hujafanya matendo mazuri zaidi, baada ya kubanwa hapo utakuwa ni hatari huko mbele mbele, kwa sababu haikuachilia ardhi ikiwa wewe ni muovu. Ndio unaambia adhabu al-adna, adhabu kidogo, kabla kuwaleteni adhabu kali. Adhabu kali ni ile ambayo kwamba sasa ukiambiwa, ukiingizwa ndani hapo, kullama aradu an yakhruju, kila wakitaka Liyadhuqul adhab, kwa sababu yoyote waonje adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fanya mazuri, fanya ubaya, lakini chochote ambacho kwamba unaenda kukifanya basi unaenda kukipata mbele ya Mwenyezi Mungu, hakina shaka. Kama vile anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kama vile Qur'ani haina shaka, na nyinyi munaamini yale yaliyomo ndani ya Qur'ani ya ghaibu ambayo kwamba hamujayaona, basi hata hayo yote ambayo kwamba yametajwa basi ni ukweli, mtayaenda kuyaona, na siku ile ya kuyaona ni siku ile, siku ambayo kwamba yauma tashkhasu bihi absar, siku ambayo kwamba macho yako wewe yatatokea, yatatokezea, siku ambayo kwamba una roho yako unatengana na mwili wako. Hiyo ni siku ambayo kwamba unaanza kuyaona yale ambayo kwamba umeendea mbio, ikiwa ni maovu, ikiwa ni mazuri. Sasa hapo baada ya kuambiwa lanudhiqannahu min al'adhabi alladhina duna al'adhabi akbar la'allahum yarji'un, Mwenyezi Mungu akasema waman adlama mimman dhukira biayati rabbihim thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun, kwamba yoyote ambao kwamba ameenda kinyume, waman adlam, Mwenyezi Mungu anatuambia ni nani aliyodhalimu mkubwa, ni nani ambao kwamba ni mdhalimu mkubwa katika sisi wanadamu na majini. Anatuambia ni nani aliyodhalimu mkubwa kuliko yule ambao kwamba tunamletea aya zetu, tunamletea alama zetu, tunamletea dalili zetu. Dalili hizo anaenda kuenda nazo kinyume, haziamini. Alafu anasema hakika hao ni waovu na waovu wataenda kwenda yani kuteswa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambao kwamba haongoki kwa aya za Mwenyezi Mungu na alama zake Mwenyezi Mungu ambazo kwamba amezileta, ambazo kwamba ni hizi ayati ambazo kwamba ameziteremsha, dalili zote, basi hakuziamini hizi aya za Mwenyezi Mungu, hakuzifuata aya za Mwenyezi Mungu, basi akazipa nyongo, akazichukia, huyo ndo mwovu mkubwa, ndo adhabu yake ataenda teswa. Na Mwenyezi Mungu asema tutaenda lipiza kwa wale ambao kwamba ni waovu, tutalipiza. Wewe sasa furahika, enjoy maisha yako, lakini Mwenyezi Mungu anasema tutaenda lipiza, na kulipiza Mwenyezi Mungu atalipiza kwa wale watu waovu, kwa sababu haiwezekani mtu mwema akalipizwa na Mwenyezi Mungu kuchoma. Yule mtu mwema ataenda kuenjoy starehe ikiwa ni maskini katika dunia, akhira atakuwa ni tajiri, kwa sababu tajiri ni kuipata neema ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni rehma. Ile rehma ndio utakuwa tajiri wakati ukishaipata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati ukakosa rehema Mwenyezi Mungu, ukapata hasira za Mwenyezi Mungu, ikiwa hata kama wewe ni tajiri katika dunia, basi ujue umepata hasara, wewe ndio maskini wa kesho hiyo, siku hiyo ya Kiyama. Sasa haya yote ni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia katika ndani ya Qur'ani. Qur'ani yote ni mawaidha. Haya mimi sija kusudia kuzungumzia haya, lakini ndio yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka taufiki niyafikishe kwenu. Lakini mada yangu ni mada nyingine, nikawazungumzia mambo mengine. Kwa haya machache tumeongea sana, ila tu ni kufuata yale ambayo kwamba yameelezwa ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume, na tufuate yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuhusia tushikamane, kama vile Mtume ametuambia, nimewaachia vitu viwili, hivi vitu viwili mkishikamana navyo hamwezi mkapotea. Alafu Mwenyezi Mungu pia anasema nitanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, kwamba mkipingana kwa kitu chochote za dini basi rudini katika Qur'ani na Hivi na yule amekuja na hivi, tushikamane katika ibada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutekeleza zile ibadati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezikubali. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.